Yesu.
Unamwabudu nani?
Mungu katika jina la Yesu,
Kwa hivyo Yesu si nani?
si Mungu.
Takbir.
Allahu Akbar, imeisha.
Sasa silikuwa ni hapo tu ungeeleza watu. Sasa leo ametangaza kwamba Yesu si Mungu na usimfanye.
Sio Mungu.
Subiri.
Kwani ni kweli? Kwani ni uongo? Ni kweli.
Sasa mbona ulikuwa unasema kwamba ni Mungu?
Sasa wewe lakuwa na tatizo lako lilikuwa ni gani?
Asante. Sasa Yesu ikiwa si Mungu, unamwabudu Mungu kupitia Yesu, na Yesu ndivyo alivyoagiza 11:29.
Aha.
Twende mwalimu sasa. Ndio tunakutia skuli sasa.
11:29 kitabu cha Mathayo inasema, jitieni nira yangu
Anaingia shuleni sasa. Yesu anasema jitieni nira yangu, mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu na
mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole mnyenyekevu wa moyo.
mpe maiki.
Anayo.
Yesu anatuambia mimi na wewe tujitie nira yake, tujifunze wapi?
Kwake
Kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa.
wa moyo.
Kwa hiyo mimi na wewe kuanzia leo tujifunze kwa nani?
Swali, wewe ni wa Yesu? Wewe si wa Yesu, wewe ni wa Rabuni. Sasa acha nikuonyeshe ya kuwa wewe si wa Yesu.
Subiri, subiri, subiri.
Wewe umemaliza, niache.
Umesingizia.
Wewe si wa Yesu.
Subiri basi, subiri basi, si usubiri nikujibu.
Kwani wewe ni wa Yesu?
Sio umeuliza, ngoja nikujibu.
Haya, nijibu.
Ukiuliza tulia ujibiwe.
Umeulizwa kuwa wewe ni wa Yesu, ndio swali.
Kwani wewe kwani wa Yesu wewe?
Wewe kwanza mjibu ni wa Yesu kwanza.
Mwalimu, 2:136 Qur'ani.
Ndio. 2:136 Qur'ani.
Alafu yeye atuambie kama yeye ni wa Yesu.
Wewe ni wa Yesu.
Si mimi najibu swali langu lililoulizwa. Alafu wewe niambie wewe wa Yesu. Utuambie unaingilia wapi kwa Yesu?
Haya. 2:136 Qur'an nasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Semeni nyinyi Waislamu,
Sisi Waislamu Mungu anatuambia tuseme nini?
waambie Mayahudi na Manasara,
Tuwaambie Mayahudi na Wakristo, tuwaambie nini?
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Nini? Sasa Wakristo Mungu anatuambia tuwaambie sisi tunamwamini Mungu
na yale tuliyoteremshiwa
na tuliyoteremshiwa ambayo ni Qur'ani moja,
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili
yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili tunaamini, na Isaka na Yakobo aliyoteremshiwa tunaamini.
na Isaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo na waliopewa Musa na Isa
Endelea baba. Na aliyopewa Musa na Yesu tuna
na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
yote
Hatutofautishi baina ya yoyote katika hao, wote tunawaamini.
yote wote hao Yesu.
Na sisi
Kidogo mwalimu tamaliza. Yesu, Ibrahimu, Daudi, Musa, Muhammad na manabii wengine wote tunawaamini. Endelea. Na sisi
tumenyenyekea kwake
tumenyenyekea kwa Mungu kama Yesu alivyo mnyenyekevu katika kitabu cha Mathayo 11:29.
kama Yesu alivyo mnyenyekevu.
Sasa hivi imesomwa. Sasa mimi nishajibu, mimi ni wa Yesu kiimani na naamini kwamba yeye ni mtume wa Mungu. Wewe tuambie, wewe ni wa Yesu? Mpe maiki.
Asante. Sasa nikuulize. Wewe umesema andiko.
Nimekuuliza
Ngoja.
swali, wewe unataka kuniuliza. So nijibu mwanzo.
Mimi nitakujibu swali lako, lakini nakwambia hivi, kabla sijakujibu, umesema huo ni mdomo kama Yesu alivyotabiri, lakini lazima tukuchunguze.
Sasa jibu sasa.
Wewe ni wa Yesu ama umesema tu?
Asante. Asante.
Siwezi kubali uniambie mimi ni wa Yesu kwa sababu umesoma andiko.
Nichunguze.
Ni lazima tukuchunguze.
Nichunguze baba. Twende.
Tutakuchunguza.
Haya twende.
Kabla sijakuchunguza na kupa andiko, nikwambie mimi ni wa Yesu kwa njia gani?
Asante, mpe.
Mathayo, soma kitabu cha Yohana 1. Si moja moja, usinipangie, tulia.
Anafanya research. Wewe unafanya mazoezi uwanja wa vita.
Hatari sana.
Fanye research mimi.
Hapa ni toa toa, wewe unataka umeingia na Google.
Haya, sawa, 11 na 12.
Hakuna cha kutumia Sheikh Google hapa.
11 na 12.
Inasemaje?
Alikuja kwake, walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto Wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake.
Hawakumpokea. Endelea. Ndio. Mpe maiki.
Asante, umesikia?
Nimesikia.
Sasa mimi niliamini jina lake, kwa sababu hiyo ni wa Yesu, lakini wewe ni lazima nikuchunguze.
Anayesema maneno hayo ni nani? Subiri kidogo, utanichunguza ilo andiko ulilolitoa. Nataka unieleze anayesema hapo ni nani?
Nikuulize, ni wanafunzi wa Yesu?
Asante. Akisema mwanafunzi wa Yesu na akisema Yesu mwenyewe, tushike nani?
Ndugu yangu, huyu hawa ni mashahidi aliyowachagua Yesu akijua nitaondoka.
Jibu swali. Asante. Shahidi anafaa ushahidi wake ulingane na nani?
Ndio nakwambia.
Subiri. Shahidi anapotoa ushahidi anahitajika ushahidi wake ulingane na nani?
Wewe ulitaka nikupe andiko ama ulitaka ushahidi? Ukitaka ushahidi uliingiakane na nani, nitakupa pia, lakini andiko limesema kila aliyempokea alimpa alimpa uwezo wa kufanyika mwana, ndio wale wanaoliamini jina la Yesu.
Subiri. Nataka John,
Sasa wewe unataka liulengane na nani tena baada wakati nimeamini?
John, John,
Yesu umesema umeamini, ndio maana ni Mkristo. Ndio nikakwambia nakuchunguza.
John,
Hivi umeanza kukataa tayari, inamaanisha wewe si Mkristo.
subiri, usiogope kuhojiwa, unakuwa mwoga sana.
Hakuna shida, mimi niko sawa.
Hata kama uko sawa nisikize, nisikize.
Haya, ndio.
Kama uko sawa nisikize.
Sema.
Unaona, umetoa andiko, walikuja kwake na walio wake hawakumpokea.
Ndio.
Nikakuuliza anayesema maneno hayo ni nani? Ukaniambia ni wanafunzi wa Yesu. Sawa, na mimi nakubali.
Ndio.
Nikakuuliza anaposema Yesu na akasema mwanafunzi, yapi zaidi?
Sasa si Yesu alikuja ili apate wanafunzi, na wanafunzi ndio wale wanaoamini.
Huyu mtamuelewa huyu.
Haurejea tena hiyo swali lako, pengine sijalielewa vizuri.
Nakuuliza maneno ya Yesu na ya mwanafunzi yapi bora?
Sasa ya Yesu sio aliandikwa hapa. Sasa wewe unataka kwamba unaona
Umeniambia hayo maneno ni ya nani?
ni ya Yesu.
Kwa hivyo
Hawa ni ripota wanaoripoti maneno ya Yesu. Kwa hiyo wewe ukinituma mimi, yale ninayoenda kusema kule sio yangu mimi, ni yako wewe.
la hebu rejea andiko, rejea andiko tuone kwamba maneno ya Yesu ama ni ya nani.
Haya,
Unajua ukisoma andiko hufai tu libebe lilivyo. Sikiza mwanzo muktadha wake vile inavyoshuka, uelewe anayesema hapo ni nani na analenga nini. Soma mwalimu.
alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Subiri, mpe maiki.
Swali lako ni gani?
Nisikiza swali langu, ikiwa tunaendelea na andiko na kuhoji katika hilo andiko, huyu anayesema walikuja kwake ni nani na huyo kwake ni nani?
Okay. Na mimi nitakuuliza swali, usiponijibu na mimi sitakujibu, kwa sababu wewe nimekwambia usirukie matawi juu utaanguka. Nimekuuliza, umeniuliza wewe swali lako kwamba wewe ni mwanafunzi wa nani? Ni mwanafunzi wa Yesu kivipi? Nimekupatia hiyo sababu kwamba wale waliolipokea neno la Yesu hao ndio wanafunzi wa Yesu. Wewe unarukia matawi utaanguka. Sasa kwa sababu hiyo sitakujibu.
Yohana huyu andiko la urongo.
Sasa ni rongo.
Ndio maana nakuhoji wewe hujaelewa. Mimi nakwambia ile andiko la urongo, ndio maana nakuhoji, elewa kwa nini nakuhoji hivyo, ili nikutole kwa la kweli.
Sasa nataka wewe ndio unasema ni la uongo, lakini mimi sisemi ni la uongo. Kwa sababu hiyo niache nimalize, alafu baadaye ndipo utasoma uongo wangu. Wewe dakika tu niache kwanza nimalize kwanza, kama nilichokuacha kamaliza, baadaye niambie ni muongo kwa sababu hii na hii na hii, lakini mimi nishakupatia andiko.
Sasa unamaliza nini? Haya, maliza. Haya, maliza.
Sasa wewe shida iko wapi?
Maliza.
Umeniuliza wewe ni mwanafunzi wa Yesu kwa namna gani?
Mimi nakupa. Unaongea sana.
Nimekupatia.
Tatizo unaongea sana.
Haya, sawa, umekubaliana nami?
Nini?